Kutokana na mageuzi yanayoendelea ndani ya shirika la Posta chini ya uongozi imara wa rais wetu wa awamu ya sita, tumeona vyema tuwe na balozi ambaye atatusaidia kuhabarisha wananchi nini kinachoendelea kufanyika ndani ya shirika, na hatimaye wananchi waone fursa hizo za kuhudumiwa na shirika lao, kwa sababu shirika hili ni mali ya Watanzania wote. Mrisho Mpoto, tuko tayari kukutuma, nenda kalitangaze shirika, kawaeleze Watanzania kuwa posta sio ile ya barua ambayo wengine walikuwa wanaweka na poda ndani wakiwaandikia wapenzi wao. Posta ya sasa ni zaidi ya barua. Ukawaambie sasa hivi simu yao ya mkononi inaweza ikatumika kama anwani yao. Kawaeleze wanaweza kuzipata huduma zetu za posta kupitia simu zao za mkononi. Lakini kawaambie wanaweza kununua na kuuza kupitia kwenye shirika la posta.
Ndugu zangu waandishi wa habari, nataka niwaambie kuna usemi mmoja unasema hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Umefika wakati wa kupenda na kuthamini vilivyo vyetu vya nyumbani kwetu. Ukipenda vya nyumbani kwako na ukatumia vya nyumbani kwako, kwanza unapata heshima duniani, lakini pia unakuza uchumi wa ndani na kufikia malengo ambayo tumejiwekea kama nchi ya kwenda kwenye uchumi wa juu. Posta ni zaidi ya barua kweli, na posta ya sasa ni posta ya kidijitali. Tunaposema posta ya kidijitali inamaanisha kweli kweli kuna kitu kinaitwa one stop center, huduma ya pamoja. Sasa hivi mtu yoyote anahitaji passport, mtu yoyote anahitaji cheti cha kuzaliwa, mtu yoyote anahitaji cheti cha NIDA, dokumenti yoyote ya kiserikali, hauna haja ya kuhangaika kwenda kwenye madirisha mbalimbali, ukimbie uende posta, urudi sijui uende feri, sijui uende wapi. Hapana. Huduma zote ukija kwenye ofisi za posta unazipata kwa wakati mmoja hapo hapo. Sasa hivi posta hauna haja ya kwenda kufata yale masanduku kwa ajili ya kuchukua barua yako. Simu yako ya mkononi ndio sanduku lako la barua. Ukinunua kwenye duka mtandao la posta, ukibonyeza tu pap, unaambiwa lipia kwa mtandao wa simu au kwa akaunti benki, kwa fanyaje. Ukishalipia ndani ya siku 3 mpaka kukuhamisha ukitaka kuhama, ili hata sindano isipotee, ni posta. Ukitaka kutoboa nchi nzima, tumia posta. Na posta hautajuta. Posta hakuna longolongo, posta hakuna madalali, ni wewe, huduma na mafanikio yako. Ndio maana tunatengeneza mtandao.